Mambo vipi guys, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki kuhusiana na hiki alichokifanya Diamond Platnumz na ZUCHU huko KAHAMA usiku wa kuamkia leo. Diamond Platnumz na ZUCHU. Ni kama kawaida yao, matukio huwa ni mengi sana wanapokuwa stejini. Diamond Platnumz kamshikashika sana ZUCHU, jambo ambalo limewapelekea mashabiki kuandika maoni yao mengi sana. Mwisho wa siku Diamond akakiss na Zuhura. Sasa huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba he, kasheshe jamani, kwa hiyo hawa mapenzi yao ni ya hadharani tu. Yani Diamond na ZUCHU mapenzi yao huwa ni ya hadharani tu. Kuna muda huwa anawaza mbona kama sio wapenzi. Kuna muda anawaza yani, akiendelea kutazama mapenzi yao mbona ni kama ya hadharani tu. Kuna muda anawaza hawa sio wapenzi. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wameendelea kuandika nini.
Oh baby, ni wapo nitauguza. Oh baby, kwetu laini sitoibuza.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imeendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akisema la kwake. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake baada ya kuitazama video hiyo akisema kwamba ukisikia kisiki cha mpingo ndo hawa sasa. Ukisikia kisiki cha mpingo ndo hawa sasa. Wameshindwa wenye shoka wa Mbeya na mapanga yenu mtaweza? Wameshindwa wenye shoka wa Mbeya na mapanga yenu mtawaweza? ZUCHU na Diamond Platnumz. Akaweka emoji za kucheka. Hao ndo kiboko yenu, mi nawapenda mno. Akaweka emoji za makopakopa. Wa Mbeya kazi mnayo. Na hawa hawaachani leo wala kesho, bado wapo sana tu. Unaambiwa Wambea mtawaweza hawa? Kama wameshindwa watu wenye mapanga, watu wameshindwa watu wenye shoka, Wambea wenye mapanga nyinyi mtawaweza? Mnaambiwa hawawezi kuachana leo wala kesho, hata mseme nini hawawezi kuachana. Kaimalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii nyimbo sasa imetubuka. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba we zombi, wakiamua jambo lao hawashindwi, hawashindwi. Hawa wameshajua Wambea mnapenda nini, wanakula sahani moja na nyie. Naambiwa Diamond Platnumz na Zuhura wameshajua Wambea wanataka nini, kwa hiyo wanakula sahani moja na nyinyi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hebu niwaambie kitu, hebu muamue mwe upande mmoja. Mara mnasema wanafichwa fichwa kama bangi, hebu mkue upande mmoja, mwe na msimamo, wawe hadharani au wafiche fichwa kama bangi. Jifunze kuandika wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilijua tu ataimba kama kawimbo haka jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini na wewe umemuona sasa mwache udaku kitanda focus. Lakini leta nyingine Diamond kakisi jamani, leta hiyo basi. Lakini bonge la kisi jamani, oyo. Lakini akasema ovyo, mwaka huu tutakufa jamani, wa Mbeya wamejua kutupeleka mputa mputa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba takataka nyingine Mungu kawanyima rangi mpaka akili. Takataka nyingine Mungu kawanyima rangi mpaka akili. Lakini hilo kisi mbona sio konki au ndo ya kizungu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunachojua wimbo jamani, tuna miss kisi la Fantana. Sisi tunajua ni nyimbo wamemisi kisi la Fantana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wimbo utaomba po huo jamani, kila show hivyo hivyo jamani. Yani Simba akasema mtakufa jamani, watajuta nyinyi. Lakini wapo kazini, lakini hakuna geni anaweza fanya Diamond Platnumz. Lakini unachowaza kama huwa nawaza mimi, unachowaza kuwa huenda wawili hawa sio wapenzi.
Lakini wameamua kupitia njia hiyo kwa sababu wambea tunapenda vitu kama hivyo. Lakini alafu sijui hawajashauriwa kwamba chochote kikizidi kina kinaisha, watakuja pigwa mawe shauri yao. Kutwa kupapasana majukwaani. Lo, unaambiwa kitu chochote kikizidi kina kinaisha. Bado hamjasema mpaka mseme, mpaka mtasema. Bado hamjasema mpaka mseme na mtasema. Andika maoni yako hapo chini, wewe unazungumziaje video hiyo ya Diamond Platnumz? Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.